Baada ya kumuona ndo nikakuta siku hiyo anaburuza mguu mmoja na mkono anachapia, yani mguu mkono mbovu na mguu. Lakini bado hali yake iko pale pale huyu ndugu Idi. Ikaenda ikaenda, hali inazidi kuwa hivyo, hali Idi inazidi kuwa mbaya. Na mimi mama yake nipo, lakini kutokana na hali yangu mimi uwezo sina. Wazazi wapo upande wa pili labda kwa baba yake, lakini pia na uwezo hawana, tena hawana uwezo kabisa, ni maskini.
Hapa ni Manzese jijini Dar es Salaam, ni takriban kilomita 246 kutoka Morogoro hadi kufika hapa Manzese, Dar es Salaam, ambapo anapatikana Mama Idi. Mama Idi amekuwa na historia ndefu na ya kusisimua, ambapo anaelezea juu ya mwanaye ambaye amekutana na changamoto kadha wa kadha zinazompelekea sintofahamu katika maisha yake. Mama Idi anatujuza mengi juu ya mtoto wake Idi ambaye amesumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, takriban miaka 46 mpaka hivi sasa, hali inayompelekea mpaka kupoza kwa mguu. Karibu katika mwendelezo wa ripoti kutoka Faza Media. Hii ni ripoti kamili. Karibu.
Mama Idi, tungependa uweze kumwelezea mtazamaji anayekutazama kupitia Faza Media ni matatizo yapi toka uanze kujifungua kwa kaka yetu Idi mpaka hapa alipofikia. Je, ulimzaa akiwa na ulemavu ama amekuja kupata ulemavu katikati?
Sawa. Idi nilijifungua akiwa mzima, hakuwa mlemavu. Kwa hiyo baada ya muda kidogo, akifika kama miaka 2 hivi na nusu, mimi mzazi wangu alikuwa amefariki, wa kike ambaye ndo alikuwa anamlea Idi. Kipindi hiko mimi nilikuwa bado mdogo, nikiwa kwenye form 2. Kwa hiyo Idi ikabidi aende kuishi upande wa baba yake. Kwa akawa kule kwa baba yake mpaka amefikia kwenda shule ya msingi. Akawa kule kwa baba yake ni mzima wa afya mpaka changamoto imeanza akiwa na kwenye umri wa miaka kama 10 hivi au 11. Ndio changamoto ikaanza. Mimi sikuwa naye, alikuwa anaishi huko kwa baba yake Morogoro. Mimi nikienda namtazama mara moja narudi. Baada ya kumuona ndo nikakuta siku hiyo anaburuza mguu mmoja na mkono anachapia, yani mguu mkono mbovu na mguu. Ndo nikashangaa vipi, ananiambia mimi naumwa. Na kweli nimemkuta anaumwa pale kwenye familia. Basi ikabidi tuanze kuhangaika sasa, huku nikikuta tayari wakawa na washaanza kuhangaika. Akaanza sasa tumbo ndo anaangalia pamoja na mguu mbovu, yani kama mtu ambaye labda aliyeugua labda kiharusi. Mguu na mkono mbovu, yani ni mlemavu. Basi kwanza process hizo hospitali ya Muhimbili, labda gesi au nini, lakini hali bado ikawa bado hali iko pale pale, tumbo hamna kupungua wala nini. Kidogo mguu akawa anaburuza sana, mguu wote ukawa na vidonda kwenye upande wa vidole kwa ajili ya kuburuza chini, akawa anajikwangua. Baadaye baadaye huku tunaendelea kuhangaika huku na huku, kidogo Idi alikuwa ananyanyua mguu bila kukwangua chini sasa, ila akawa anaunyanyua tu hivi mzima mzima, yani anachapia. Siku zinaendelea kwenda, hali bado sio nzuri, ikabidi Idi tuje naye kwenye kule kule hospitali ya mkoa wa Morogoro, ikabidi tuje Mwananyamala. Mwananyamala wakaangalia hali yake, hali yake ikawa bado naye ndio sio nzuri hivyo hivyo. Anasumbuliwa sana na tumbo linamuuma sana sana. Likianza kujaa ina maana linajaa mpaka mishipa ya tumbo inajaa, alafu analia, hali kitu, anaweza kukaa wiki nzima ti kitu mdomoni. Bado anaugulia, anaumwa. Hata kulala anashindwa, hawezi kulala chali wala hawezi kulala ubavu wala nini. Yani analala, yani anakaa hivi tu macho kwa sababu anashindwa jinsi ya kulala. Basi Mwananyamala wakasema ugonjwa hauoni, tukalazwa pale. Tukatoka pale tukaenda Muhimbili, wakatupeleka Muhimbili na ambulance. Kufika Muhimbili pale tukalazwa, akafanywa vipimo vyote, yani akafanywa kacha ya mwili mzima. Akaonekana hana matatizo. Baada ya kuonekana hana matatizo, sasa tukasema dokta, sasa kama huyu hana matatizo itakuwaje? Subirini. Basi kila siku vipimo vilikuwa vinaendelea kwa kila siku.
Wanapima upya kila siku, wanarudia na kutupa dawa ya kutafuta labda kuna kigonjwa kimejificha, labda kinaweza kikaonekana, lakini hali ikawa bado sio nzuri. Basi dokta akasema haya sio mambo ya Kiswahili, itabidi hapa haya yatakuwa labda mambo ya Kiswahili, lakini mambo mengine si unaona hamna tatizo. Basi ikabidi si tutoke Muhimbili pale turudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sijachoka, kwa sababu huyu mtoto wangu ni binadamu, nikaanza kuhangaika, maana mambo ya Kiswahili. Nimeenda kwa mganga huyu anataka 200,000, nimeenda kwa mganga huyu anataka 300,000, nimeenda huyu anataka 150,000, anakwambia huyu yani kesho tu anakuwa anapona, yani hali yake anapona sasa hivi, yani hawezi kuchukua hata wiki mbili. Kwa vile na mimi nina shida, nataka mwanangu apone, aondokane na hii adhabu ambayo anaipata, na mimi lela nilikuwa nahangaika, natafuta, natoa. Kwa nikawa nahangaika mimi mwenyewe, maisha ndio hivyo, lakini nahangaika, najikita kwenye mikopo. Kwa hiyo nachukua mikopo ya watu, napata ile hela, nikishapata ile hela kwenye mikopo moja kwa moja nakimbilia nini? Nakimbilia kwa waganga, labda mwanangu atapona. Kwa hiyo nishamaliza waganga wengi, wanafika hata 15, wanaweza akapita akafika hata 20, kutokana na kuhangaika ili huyu mtoto apone. Lakini mpaka sasa hivi hatima yake sijapata ufumbuzi. Nimehangaika sana sana sana, sijapata ufumbuzi. Hela zinaisha, tunauza mpaka wakati mwingine vitu ndani ili nipate hela tena. Nimesikia huku nakimbilia, lakini bado hali yake iko pale pale huyu ndugu Idi.
Katika hatua nyingine, Mama Idi anatujuza ya kwamba amezunguka huku na kule, hadi wakati mwingine amewaza mpaka kwenda kuangalia njia nyingine, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha ya kwamba anamtibu mwanae Idi ili kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini jitihada zote alizozifanya unaweza ukasema ni kama zinagonga mwamba, kwani hali ya kiuchumi bado ni changamoto, na jambo hilo linazidi kuleta ugumu wa kumpatia tiba mwanae Idi.
Ikaenda ikaenda, hali inazidi kuwa hivyo, hali Idi inazidi kuwa mbaya. Na mimi mama yake nipo, lakini kutokana na hali yangu mimi uwezo sina. Wazazi wapo upande wa pili labda kwa baba yake, lakini pia na uwezo hawana, tena hawana uwezo kabisa, ni maskini. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, tumehangaika sana na wenzangu, lakini ndio imeshindikana. Pamoja na upande huu wa nani wa bibi zake huko kwa baba yake, uwezo hawana, tumefikia hapo. Imeenda ikabidi akaenda kupima, akapata msaada, akapelekwa kwenye kwenda kupima tena kipimo. Yani wakatokea madokta ambao walikuwa wanazunguka mji mzima kutafuta yale magonjwa makubwa makubwa kuwapima. Idi akatokea msamaria mwema, akambeba kutoka pale Morogoro akampeleka mpaka huko kwenye vipimo. Kufika huko kwenye vipimo, Idi akapima jinsi anavyosema, ikaonekana tatizo lake ana figo imefeli. Akaambiwa figo imefeli. Lakini alipoambiwa figo imefeli, basi akanifikishia moja kwa moja mimi taarifa, lakini pale hakupata dawa yoyote, alipewa tu taarifa hiyo, hakupewa karatasi labda zimeandikwa dokumenti yoyote au nini, hakuna. Akanifikishia mimi, alivyonifikishia mimi sina uwezo na bado nina changamoto na mtoto tena mwingine anasoma hapa shule ya sekondari pia ananitegemea. Ina maana mama ni mimi, baba ni mimi, kila kitu mimi. Kwa ndo hivyo, kwa hiyo nilishindwa kumtafutia dawa, kupata dawa. Ngambie labda ndo hayo matatizo ya figo au sijui nini. Basi mimi nimeshindwa, sina chochote cha kufanya mpaka sasa hivi. Nimebaki namwangalia, lakini nikiambiwa tena sijui huku kuna hiki na hiki, unakuta nakimbilia, lakini bila mafanikio. Kwa mimi nilikuwa naomba ndugu wananchi wenzangu, yoyote atakayeguswa na hii hali ya mwanangu huyu Idi, naomba msaada, amsaidie. Yani tupate msaada wa huduma yani ya matibabu kwa huyu Idi Mbaraka. Idi Mbaraka anateseka sana. Na Mama Samia kama unanisikia, na viongozi wengine huko wa juu kama mnanisikia, naomba msaada. Huyu mtoto huyu Idi Mbaraka apate msaada wa matibabu popote pale, apate msaada ila wa matibabu. Kutokana na hali mpaka sasa hivi, hali yangu mimi mwenyewe mamake sio nzuri. Niseme labda tena nahangaika, lakini siwezi, ndio maana nimeamua kuomba kwa ndugu wananchi wenzangu, Na kwa Mama Samia na viongozi wengine waliozunguka, kwa yeyote yule atakayeguswa na tatizo la IDDI, kwa sababu alijianza jana au juzi, limeanza IDDI akiwa na miaka 9, miaka 10. IDDI ndo akaanza kubadilika ghafla.
Sawa. Na kipindi hicho ulivyoenda Morogoro kamkuta IDDI alikuwa na hali ngumu kama hivyo, ni mgonjwa. Haukuchukua labda situation na kumchukua kuja naye Manzese, ama hali ilikuwa bado, ama kwa upande wa mmeo waligoma kumtoa IDDI?
Hawajagoma kumtoa IDDI. Bado mimi mwenyewe nilikuwa mdogo, nilikuwa na umri mdogo. Nilikuwa na umri wa miaka nahisi kama 16. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nalelewa kupitia kwa mamangu mzazi, na maana bado sijaanza maisha. Kwa hiyo yote yanatokea, na maana IDDI alikuwa kule Morogoro kwa wazazi wake. Na maana siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda, ndo baada na mimi mwenyewe kidogo nikawa tayari mzazi ameshafariki, ameniacha, ndo nikaanza na changamoto kuhangaika huku na kule, ndo nikaja huku Dar es Salaam kutafuta maisha. Kufika huku Dar es Salaam kutafuta maisha, basi nitakachokuwa nakipata nilikuwa naenda kule kule Morogoro, akilazwa wananipigia simu wakwe zangu, tunasaidiana, basi tunampeleka IDDI Morogoro hospitali. Lakini pamoja na hapo, lakini ndo bado hali yake iko hivyo hivyo. Na bado nikamchukua kutoka Morogoro nikamleta huku Dar es Salaam, nikaanza kuhangaika naye tena kwenye mahospitali Mwananyamala na Muhimbili, lakini bado ndo kama hivyo. Lakini nilimchukua, nilihangaika, baadaye baadaye mimi kupata akili na mimi na ufahamu ambaye naweza nikachoma hata vitumbua au nikauza hata chochote kile nikapata hela kwa ajili ya kumsaidia mwanangu, nilifanya hivyo.
Na vipi kwa upande wa babake na IDDI kwa sasa? Ana mpango gani?
Babake yeye amechoka, hana uwezo. Hana uwezo kabisa. Hana uwezo
Kabisa.
Kabisa, yani hana uwezo. Tumehangaika
Na kwa upande wa shangazi zake?
wote, tumehangaika wote pamoja, lakini ndio hivyo, kila mtu sasa hivi amechoka, hana uwezo, akiangalia wana familia kubwa zinawategemea. Ndio hivyo, atakachokuwa nacho ina maana wanasaidia, lakini bado hali iko vile vile.
Hakika ni simanzi na vilio katika familia ya Mama IDDI. Mama IDDI anaomba msaada wa hali na mali kwa yeyote ambaye atakayeguswa na changamoto hii, basi anaomba kuungwa mkono ama kuguswa, kwani ili kuweza kumtibu mwana IDDI, kwani anaamini ya kwamba IDDI bado ni mzima na akipata tiba huenda akarejea katika hali yake ya kawaida.